Dr. Mwinyi ametoa wito huo leo alipozungumza na viongozi wa dini ya Kikristo katika mkutano uliofanyika kituo cha Amani Utengamano kiliopo Welezo, mkoa wa Mjini Magharibi, ambao uliwahusisha maaskofu, wachungaji na waumini wa madhehebu mbalimbali ya dini hiyo, ukiwa na lengo la kuwashukuru wananchi hao baada ya kumchagua kwa kishindo katika uchaguzi mkuu uliopita, sambamba na kusikiliza changamoto zinazowakabili. Amesema kuwepo kwa mipango bora katika matumizi ya ardhi kutaondoa changamoto zinazojitokeza za kufanyika ujenzi holela wa nyumba za ibada, ambapo waumini wa dini tofauti hujenga majengo yao katika eneo moja.
Kuhusu ujenzi holela wa nyumba za ibada unaopelekea baadhi ya nyumba za ibada ya dini mbili tofauti kuwa sehemu moja. Hili ni tatizo na nakubaliana kwamba hii imesababishwa na kutokuwa na utaratibu mzuri wa mipango ya miji. Nimeshawaelekeza Wizara ya Ardhi kwamba sasa, kuanzia sasa lazima nchi ipangwe. Lazima tuwe tuna matumizi bora ya ardhi. Kilimo kijulikane kiko wapi, ukulima uko wapi, makazi yako wapi, lakini sehemu ya makazi isiwe makazi peke yake. Watu wanahitaji kufanya ibada, watu wanahitaji kuzikana. Leo tunaanza kuishiwa na maeneo ya kuzikana. Kwa hivyo tutaendelea kuwasisitiza watu wa Wizara ya Ardhi waendelee kupanga mipango miji bora zaidi ili tuondokane na matatizo na changamoto hizi
Aidha, Dr. Mwinyi aliwataka watendaji wanaoshughulika na utoaji wa vibali vya kazi nchini kuondokana na urasimu pamoja na utozaji wa gharama kubwa kwa watumishi wa dini wanaotoka nje na kuja nchini kwa ajili ya kujitolea.
kubwa. Na si kwa viongozi, kwa watu wa dini peke yake, hata watu wanaokuja kufanya kazi za kawaida wanakutana na urasimu mkubwa katika vibali, viwe vibali vya kazi au vibali vya ukazi, na gharama zimekuwa kubwa. Haya yote tunayatambua, lakini nataka niseme kwamba lazima kwa wale wanaokuja kutenda kazi kwa kujitolea, basi lazima iangaliwe kutomchaji mtu gharama kubwa wakati anakuja kujitolea. Hili tutaliangalia kwa kushirikiana na idara ya uhamiaji pamoja na idara ya kazi, kwa jinsi gani tutapunguza urasimu ambao upo, lakini vile vile tuangalie nani anastahili ya kupunguziwa gharama hizi.
Mapema akisoma risala la Baraza la Maaskofu Zanzibar, Mchungaji Shukuru Maroda amesema Wakristo wa Zanzibar wanaunga mkono juhudi zinazochukuliwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuhakikisha wananchi wanaishi kwa amani na utulivu ili kufanikisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii.
Mheshimiwa Rais, Wakristo wa Zanzibar kwa ujumla wetu tunaunga mkono uongozi wako na jitihada zako zote ambazo unazichukua kuhakikisha jamii ya Zanzibar inaishi kwa amani, umoja, mshikamano ambayo inakuwezesha kutekeleza dira ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa miaka hii mitano 20 mpaka 25 katika kuwaletea wananchi wake maendeleo, hasa maendeleo ya kiuchumi.
Isa Chiwile, ZCTV Habari.